Ni Juni 4, 2020. Naamini basi umekusha tega sikio na jicho lako kunako Dream Online TV ili kuhakikisha basi unaweza kuyasikia magazeti siku hii hapa ya leo. Na basi niko hapa Rehema Kavishe kuhakikisha na kuletea magazeti ya siku hii hapa ya leo, tukiwa tunaangazia vichwa vya mbele lakini pia vya nyuma ya magazeti. Na kushukuru pia Buruani Bushiri, Octavian Francis na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia, ambao basi siku ya jana mliweza kuwa watu mliotisha sana kunako magazeti, na kama pia na wewe unataka kutisha kama wao, hakikisha kwamba unapotazama magazeti yetu basi unaacha komenti yako. Siku hii hapa ya leo basi wacha nisikukaririshe maisha kama ambavyo umezoea kwanza kwa gazeti la Mwanaspoti siku hii hapa ya leo. Wacha nikageukie kwanza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo kunako kurasa ya mbele ya gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu wanakuambia kwamba Chadema yaanza safari Ikulu, wapuliza kipenga cha urais, Mbowe Lissu wa ibua mjadala, JPM Shein Mangula Bashiru wateta faragha, rushwa ndani ya CCM, vikao vya mchujo vya beba ajenda. Lakini pia wanakuambia Profesa Ndalichako avibana vyuo vikuu nchini. Ukurasa wa 3 na habari kamili. Mfanyabiashara alipishwa faini ya milioni 5. Ukurasa wa 5 kwa habari kamili. Lakini unaambiwa watatu mbaroni kwa tuhuma za kumuua dereva wa Uber. Ukurasa wa 3 kwa habari kamili. Huku anakuambia kwamba mahakama yatupa kesi dhidi ya Ndugai. Lakini pia TAKUKURU ya tinga Nemke ya sepa na vigogo wanne. Lakini Sauti ya Watu Tanzania Daima pia wanakuambia kwamba sita wadakwa kwa kuchenjua madini nyumbani. Ukurasa wa pili una habari kamili. ACT Wazalendo wapongeza uamuzi wa Chadema. Ukurasa wa 5 kwa habari kamili. Hatujawahi kushindwa. Ukurasa wa 24 una habari kamili. Nikiligeuza nyuma gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu, michezo na burudani, wenyewe wanakuambia kwamba hatujawahi kushindwa. Ni kauli ya GSM Yanga wa itikisa Simba, mechi 5 za mazoezi jasho na damu Simba. Lakini TAKUKURU ya tua wizarani upigaji fedha za JPM. Huku basi kunako burudani wanakuambia kwamba Tea haibuka na maajabu mapya ya ndoa yangu. Ndoa yangu ipi? Ni movie au imekaa vipi? Mimi niko si tu jipatie nakala yako ya gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Basi wacha nikasogeze na gazeti ambalo umekuwa ukizoea, mimi naanza nalo, gazeti la Mwanaspoti. Wenyewe wanakuambia kwamba kishindo cha Emil Lianga, lakini kwa mbinu hizi Kagere Boko mtawakoma. Sven aja na mbinu za Pep, Chama naye kuongeza mzuka. Lakini pia Mkwasa ni kama star ni wale waliogoma asema yote. Mawakala uchwara wa fyekwa TFF yatangaza 9 tu ndio kusimamia wachezaji. Lakini pia wanakuambia Ronaldo Sancho habari ya mjini. Huku basi the greatest Mayweather, unaambiwa kwamba Mayweather JR amfunika vibaya Mike Tyson, Muhammad Ali na Joshua Pakinyo naye atikisa. Hiyo ni kunako maswimbi, michezo ile ya ngumi, basi habari ndo hiyo. Lakini tukiligeuza nyuma gazeti hili la Mwanaspoti wenyewe wanakuambia kwamba haina jinsi Harry Redknapp asepa Harry Kane anaondoka. Lakini hiyo ni kunako habari za kimichezo kwa kimataifa zaidi, huku Mourinho aambiwa amsajili Coutinho faster. Mastaa Majuu, habari zake ukurasa wa 9. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti kwa ajili ya habari kamili. Lakini kunako gazeti la Nipashe siku hii hapa ya leo unaambiwa kwamba sababu Tanzania kusitisha shughuli mipakani na Manga, ukurasa wa 3 na habari kamili. Chadema yafungua milango urais Oktoba, watia nia kujitokeza hadi Juni 15, vyama vyaitwa kuunda ushirikiano, endelea ukurasa wa 2. Watatu walivyotia mbaroni mauaji ya dereva taxi da. Lakini pia Magufuli, Dr. Shein, Bashiru Mangula wateta, ukurasa wa 4 una habari kamili ni nini hasa waweza walichoweza kukiteta. Lakini pia kunako michezo na Simba Sport Club kutangaza ubingwa Nangwanda. Sveni ageukia utimamu wa mwili, asema siku 10 zilizobaki zinatosha nyota wake kuanza nini? Ipo tena nakala yako ya gazeti la Nipashe. Kocha Yanga avurugwa akiwa Ubelgiji. Jipatie nakala yako ya gazeti hilo. Lakini wanakuambia kwamba Benzema aitangaza vita ba. Ukurasa 21 una habari kamili. Lakini unachotakiwa tu ni kuvuta gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Nipashe. Tukiliangazia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu siku hii hapa ya leo ya Alhamisi, wenyewe wanakuambia kwamba upinzani ushirikiano wa vyama 20 upinzani wafunguka. Wameamua kweli kweli, lakini vyuo vyapewa siku 3 kulipa wanafunzi fedha za kujikimu. Hiyo ni gazeti lako la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Lakini pia tukiligeuza nyuma gazeti hili wanakuambia kwamba vigezo mapro kucheza kikosi cha Yanga vya anikwa, lakini Jeshi Star kuanza tizi, Raisi apanga kurudi kwenye mziki. Ukurasa 21 una habari kamili. Lakini kunako gazeti la Uhuru kweli daima, rungu la washukia wakopeshaji wezi, ni baada ya TAKUKURU kuanza operation kali iliyomnasa mmoja wa wataalamu anayedaiwa kukopesha watu kwa riba hadi 100% ili kufilisi nyumba, viwanja. Msako kuwasaka pia wakopeshaji holela wanaobeba samani za wajasiriamali walio kwenye vikundi vyao, zikiwemo runinga, masofa, mafriji, sufuria, magodoro, vitanda na kadhalika. Ukurasa wa pili una habari kamili. Lakini unaambiwa kwamba kesi kupinga ubunge wa Mwambe yatupwa. Ni ile aliyoshtakiwa Spika Ndugai kwa kumtambua mbunge huyo wa Ndanda. Ukurasa wa 8 una habari kamili. Lakini pia unaambiwa upingaji wa wakopeshaji kandamizi mitaani. Hiyo ni kunako gazeti lako pendo la Uhuru ukweli daima. Lakini basi tukiligeuza nyuma gazeti hili wanakuambia kwamba Yanga yalipua kombe la FA matokeo 3-0, matokeo ya mechi ya ligi ambayo Yanga ilifungwa na Kagera Sugar. Lakini Shabalala atangaza sherehe Msimbazi, Ronaldo hataondoka Juventus. Lakini mchezaji wa zamani wa Juventus Criado amesema anatumaini. Ukurasa 22 una habari kamili. Sonia wa Mona Lisa atabiriwa makubwa. Hiyo yote ni kunako gazeti la Uhuru kweli daima. Azam FC yaipa Simba dakika 90. Ukurasa wa 29 una habari kamili. Tukiangalia gazeti la Habari Leo, guji la habari Tanzania, wanakuambia kwamba TAKUKURU yashikilia vigogo wanne NEMC. Magufuli Shein wateta kuelekea uchaguzi mkuu. Habari kamili ndani ya ukurasa wa pili. Serikali ya vibana vyuo mikopo ya wanafunzi. Habari kamili ni ukurasa wa pili. Daftari la kudumu la wapiga kura hadharani mara ya mwisho Juni 17, ukurasa wa 3 una habari kamili. Marekani yaipatia Tanzania bilioni 7.8 kukabili corona. Jipatie tu gazeti lako La Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kwa habari kamili. Tukiligeuza nyuma gazeti hili wanakuambia kwamba Yanga hii kiboko, lakini mtoto wa Mona Lisa ana kipaji cha mziki, ukurasa 21 na habari kamili. Simba kuwapa raha mashabiki, mbioni kumsajili Mwamnyeto. Lakini siku hii hapa leo pia nimebahatika kuwa na gazeti la Mwananchi ambapo wanakuambia kwamba Chadema wafungua pazia Lissu kujitosa urais, kashfa ya escrow ilivyomtesa aliyekuwa waziri wa fedha. Lakini pia kuna habari hiyo ya Chadema wafungua pazia Lissu kujitosa urais, pia yafungua milango ya ushirikiano na vyama vingine. Maalim Seif akubali kiaina. Lakini hiyo ni kunako gazeti lako la Mwananchi. Wanakuambia pia Mwakinyo aanika mipango yake kimataifa, maofisa wanne wa NEMC washikiliwa na TAKUKURU. Madereva wa Tanzania waliopimwa korona wazuiwa mpaka wa Kenya, ukurasa 3 na habari kamili. Tukigeuza nyuma gazeti hilo unaambiwa kwamba ni sita tu wanaotambuliwa TFF kusimamia wachezaji. Lakini Mwakinyo aanika mipango kimataifa. Kocha Yanga kutua kesho kutwa. Hiyo ni gazeti lako pendwa la Mwananchi. Siku hii hapa leo pia nina gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, wenyewe wanakuambia kumekucha, Chadema ya puliza kipenga kwa wanaotaka kuwania urais kupitia Chadema hicho, kupitia chama hicho kuanza kuchukua fomu, ya karibisha vyama vinavyotaka kushirikiana kwenye uchaguzi. Kurasa wa 4 una habari kamili. Dr. Magufuli, Dr. Shein Mangula, Dr. Bashiru wateta Chamwino. Mahakama Kuu yatupa kesi dhidi ya Spika Mwambe, ukurasa wa 5 una habari kamili. Lakini unaambiwa kwamba JNHPP NW 2115 uchimbaji kina cha lango la kuingilia maji kwenye mtambo wakamilika. Ukurasa wa 9 kwa habari kamili. TAKUKURU yaonya uchaguzi mkuu CWT, ukurasa wa 4 habari kamili. GGML yatoa milioni 100 ujenzi wa chuo kikuu Huria Gate, ukurasa 11 habari kamili. Mahakama ya mtia matatani mfanyabiashara jijini Dar, ukurasa wa 4 una habari kamili. Mahakama Kuu yatupa kesi dhidi ya Spika Mwambe, ukurasa wa 5 una habari kamili. Lakini kunako nyuma ya gazeti hilo la Majira, gazeti huru la kila siku, naomba kwamba Simba waungana na klabu Ulaya kupinga ubaguzi. Shabalala ahaidi furaha Chama atajwa kutua Juni 8. Ligi ya wenye ulemavu mwezi huu, ukurasa wa 23 na habari kamili. TAKUKURU wabaini matumizi mabaya fedha za AFCON. Hiyo ni gazeti lako la Majira, ndo gazeti ambalo siku hii hapa leo nimeweza kumaliza nalo. Nikushukuru kwa ambaye umeweza kunisikiliza ama kuifuatilia magazeti ya kunako dawati la Dream Online TV. Na wewe pia unahitaji kusikika kupitia Dream Online TV, hakikisha tu unaacha maoni yako, basi tutatambua uwepo wako. Watazamaji ni wengi, lakini uwepo wako tutautambua kwa kuacha maoni yako. Usisahau pia kusubscribe, kuifuatilia Dream siku hii hapa leo. Tuna habari kadha wa kadha. Cha msingi na cha muhimu, endelea kuwa karibu na sisi, turn on your notification ili tunapokuwekea habari tu uwe mtu wa kwanza kuweza kupata habari zetu. Nilikuletea uchambuzi huu wa magazeti, naitwa Rehema Kavishe kutokea ndani ya Dream Online TV. Nikutakie tu asubuhi iliyo njema kwako. Kwa heri.